Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Mwene, taarifa za ndani ya carpet ni kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yes, kilichokuwa kimejificha tayari kimewadia, muda umekaribia, nyakati za furaha na machozi zimefika. Kila mmoja anaweka hesabu zake. Simba ndani ya mioyo yao wana sababu yao ya msingi sana ambayo wana propose au wanaitoa ili kuhakikisha kwamba wanawaondoa Young Africans mchezoni. Mimi nadhani ni mtaratibu au mchakato wa kutaka kuwaondoa mchezoni Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo Simba wanatengeneza hili bomu au hizi sababu, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza namna tofauti tofauti za kuweza kuitoa mchezoni klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini tunasema hii ni Derby Day. Maswali ya Simba hayajajibiwa ipasavyo kwa sababu wao walikuwa wanauliza taratibu za mechi, nani ambaye alikuwa na mamlaka zaidi ya kuitangaza dabi ya Kariakoo, nani alikuwa na mamlaka ya kutangaza uwanja. Lakini sasa hivi unasikia masuala mazima ya refali. Yeah, kwa nini achezeshe refa ambaye wao hawamtaki au hawajatokana na makubaliano ya pande zote mbili? Na hapo pia question mark au question tag is ni hilo swali ambalo linaulizwa. Kumbuke kwamba dabi ya Kariakoo ina pressure. Ukiangalia Simba Sports Club wana Anicet Oura, wana Innocent Luemba, huku wana Libas Gay, huku Young Africans wana Allan Okello, Pacome Zouzoua, wana Delson Depu, lakini pia wana mtaalam Max Nzengeli, bila kumsahau Buba Jamal na Mwamba Prince Mpumelelo Dube. So utakuja kuelewa kwamba pressure linapanda, pressure linashuka, vitu havikai, yani ukipanda unapanda na mtu, ukishuka unashuka na mtu. Yani kiufupi mambo hayakai kwenye mfumo halisi. Dabi imesimama kwenye lengo kuu kwamba kila mmoja ashinde mechi zake. So anachopambana Young Africans ni kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake, lakini sasa Simba naye pia yupo katika mahesabu kuhakikisha kwamba ili awe bingwa basi ampasue Young Africans, achukue alama 3 ambazo zitaongezeka na kuweza kumfikia. Kumbuka tofauti ya Young Africans na Simba kwenye alama au msimamo wa ligi ni alama 6. Simba ameachwa alama 6 akiwa na amepoteza mechi moja, akiwa amefungwa mechi mbili, akiwa amepoteza mechi moja lakini akiwa amesare mechi mbili, lakini Young Africans akiwa na sare moja tu kwenye michezo yake yote ambayo ameicheza. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu kweli kweli kwa wote wawili, Simba na Yanga. Simba akiwa anahitaji alama 3 ili aweze kumpunguza Young Africans, na Yanga akiwa anahitaji alama 3 kupanda juu zaidi kuwa na uwiano sawa wa alama. Ikitokea Simba amepata alama 3 atapanda kidogo, tofauti yake na Young Africans itakuwa ni alama 3, lakini ikitokea Young Africans amepata alama 3, tofauti ya Simba na Young Africans itakuwa ni alama 9, kitu ambacho watu watasema ubingwa goodbye, ubingwa goodbye. Yani hicho ndicho ambacho watu wengi watakizungumza, watu watakisema kwamba yes, this time around is kwa heri, kwamba Young Africans akifanikiwa hapo hakuna tena mjadala, hakuna maswali, hakuna msalia mtume. Yani ndio ambayo itazungumzwa kwamba sasa Jasiri ameumaliza mwendo. So tusubiri tuone ni Young Africans, ni Simba Sports Club au ni nani kuweza kuvaa taji la ushindi siku hii ya leo. Ni majira ya saa 2:30 za usiku, muda ambao watoto wamelala, muda wa kiume kwelikweli huo wa dabi ya Kariakoo.